Kwa hiyo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, na ndio maana wote tumeshindwa kufunga mpaka tunaenda dakika 120, wote tumeshindwa kufunga na mpaka tunaenda hatua ya mapenati na tumeibuka washindi. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, Clement anajitahidi kubadilika kila siku kutokana na mazoezi ndio kila kitu, na ndio maana huwa anajitahidi kufanya mazoezi kwa jinsi ninavyoweza ili niweze kubadilika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na mwalimu analiona hilo ninavyo perform uwanja wa mazoezi, na ndio maana ananipa nafasi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimemaliza ligi, sijapata majeraha, tunaenda wakati wa mapumziko nikiwa sina majeraha. Huu ni wakati sasa wa kwenda kujiandaa vizuri kwa ajili ya msimu ujao.
Kwanza namshukuru Mungu, ndoto zangu za pili zimeweza kutimia. Jambo kubwa sina zaidi ya kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio. Wakati wa penalti mnaonekana kuwa na wasiwasi baada ya penalti mbili kukosa. Ilikuwa wakati gani ulikuwa? Penalti ni wasiwasi kwa sababu inatoa penalti. Na matumaini tulipoteza, ila tunashukuru Mungu Diarra akaturudisha mchezoni na wapiga penalti wanakupiga nyingine wakaturudisha mchezoni, tunakuwa mabingwa.
I think this competition is very good, and you play Champions League, you play Champions League, you play league, you play and cup, and it's very difficult to play all time this game.
Wananchi should expect you in next season?
Yes, me, I trust, maybe, yes.
Why maybe?
Maybe because I don't know the future.
Nao ulikuwa mkubwa kama ulivyoona, ila tumefurahi zaidi kuona timu yetu ya Yanga tumeweza kuchukua ubingwa. Ilikuwa mechi namna gani leo? Ilikuwa mechi ya vuta nikuvute, ilikuwa mechi nzuri yenye ufundi mwingi baina ya timu hii na hii, na kama ulivyoona hata kwenye penalti wao wamepiga wamekosa, na sisi tumepiga tumekosa, lakini mwenye bahati ndo aliyeweza kuchukua kombe. Mimi nitasema hivyo, leo Yanga tulikuwa tuna bahati, ndio maana tukachukua ubingwa huu.
Niwashukuru kwanza wachezaji pamoja na viongozi wa Yanga, vijana wachezaji wamepambana, hatimaye tumeondoka na kombe. Tunasema tumelitetea kombe letu kama sisi mabingwa mtetezi. Kombe la FA sisi tumechukua mara mbili, hii mara ya tatu. Kwa hiyo mechi unaona ilikuwa ni chafu mpaka watu wanaume wanakwenda dakika 120, si swala la kitoto kaka, mpaka inakwenda miguu ya mtu mzima, si swala la kitoto. Kwa hiyo niwashukuru wachezaji wamepambana, tumefanikiwa kutetea mwali wetu. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi, kwa hiyo pamoja na wachezaji tunarudi na mwali kule Dar es Salaam. Kwa hiyo mara tatu mfululizo kwa kombe na kwetu sisi. Kwa hiyo niwashukuru wachezaji, tunajiunga na msimu ujao, lakini kwa kombe hili tayari mimi nikiwa bingwa mtetezi tayari nishalitetea. Niwashukuru wachezaji kiujumla, na sisi wenyewe hatutakata tamaa kama mashabiki kuisupport Dar es Salaam Young Africans pamoja na wachezaji popote walipo. Msimu ujao utakapoanza 2024 25 utakapoanza, tuendelea kuwasupport kama unavyoona mimi rais wote Tanzania ilipo na mimi nipo. Kwa hiyo tutaendelea kuwasupport hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wachezaji wameweza kupambana kwa kweli, turudi Dar es Salaam tukiwa tunajidai kwamba mabingwa mara tatu mfululizo kwenye kombe la Federation Cup. Niwashukuru wachezaji kiujumla.
Wakati wachezaji wenu wamekosa penalti, mlionekana kuhuzunika sana.
Kiukweli wanasema magoli ya penalti hayanaga mwenyewe. Na sio mimi tu, hata waliokuwepo wanaangalia kwenye vibanda, wale wa asilimia kubwa waliokuwepo uwanjani, kwanza walipofika kwenye dakika ile wanasema miguu ya mtu mzima. Kiukweli kila mmoja tulianza kumwomba Mwenyezi Mungu. Magoli ya penalti anaga mwenyewe. Hata watani zetu wale Simba mimi nawahitaji watoto wa Mode. Kilichomtoa ni kwa ajili ya penalti. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwenye michuano ya Azam Federation, hii ya CRDB Federation Cup, ukianza kwenye mechi ambayo tumepiga pale Arusha misimu miwili mitatu iliyopita, tulikutana na Coast. Tuliweza kumtoa Coast Union kwa mkwaju wa penalti. Tulivyokuja Mkwakwani Tanga tukakutana na Azam, ile ilikwenda dakika 90, goli la kama dakika kama 70 70 hivi tuliweza kuchukua ubingwa ule. Lakini ukiangalia kwenye kombe hili imerudia ya msimu uliopita ya Azam Federation iliyofanyika mkoani Arusha, tulikwenda kwa kutangaza ubingwa kwa ajili ya mkwaju wa penalti. Kwa leo tena Amani huku visiwa vya Zanzibar imekwenda kujirudia, lakini nawashukuru wachezaji wamepambana, tumepata kwa kweli penalti hazinaga mwenyewe, na ndio maana asilimia kubwa ilipofika kwenye kipindi cha penalti, kiukweli karibu wawili watatu wanne waliweza kudondoka na kuzimia. Magoli ya penalti siku zote yanaga mwenyewe, ni magoli ya pressure. Hata wachezaji wenyewe wakati wanakwenda kupiga penalti, kiukweli huwaga wao wenyewe kwanza huwaga kama unajua wanasema kwamba wewe na kipa si swala la kitoto kaka, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kunyanyua kombe.